E bwana, leo Ilolo TV tumeweza kutembelea eneo hili hapa, tumekutana na vijana ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa mizinga kwa maana ya ufugaji wa nyuki. Sasa tunaweza kutazama mizinga namna ilivyoandaliwa. Hii imeandaliwa kitaalamu zaidi na mtaalamu ndiyo huyu hapa ambaye ameweza kuandaa. Tunaomba kufahamu kwanza ni namna gani hii mizinga inatumika kutega asali.
Mizinga hii inategwa kwenye miti, tunaitega kwenye miti ndio.
Asante. Sasa ninafahamu kwamba ufugaji wa nyuki upo kitaalamu zaidi, na nataka pia kufahamu ni namna gani mnaweza kutega mizinga ambapo mna imani lazima nyuki atafuata. Mnatumia utaalamu gani?
Lazima liwe eneo ambalo liko nje kidogo ya makazi ya watu, kwa sababu nyuki ni viumbe ambao ni hatari kwa binadamu, sana sana watoto na hata watu wazima kiujumla. Kwa hiyo lazima eneo liwe nje kidogo ya makazi ya watu.
Okay, sasa naona mizinga hii mmeitengeneza kwa utaalamu mkubwa, kwa maana mmeweza kuweka matobo madogo madogo kwa maana ya matundu, vile vile mmenakshi na rangi ambayo mnaifahamu nyewe wenyewe, na tutaka kufahamu ni kwa nini mmeweka rangi hii na namna jinsi mlivyoweza kuandaa.
Hii rangi imepakwa ni kwa hatua za awali, na rangi ambayo inashauriwa kitaalamu ni rangi nyeupe kwa sababu ya kuakisi jua, kwa hiyo inapunguza joto na
Sasa mpenzi mtazamaji, nataka we ujifunze kitu hapa kwenye ufugaji wa nyuki. Sasa nafikiri huu ni ufugaji wa kisasa kabisa, ambapo ni ufugaji ambao unaweza ukakunufaisha wewe mtazamaji endapo utafuatilia kwa umakini. Labda tunataka kufahamu ni kiasi gani unaweza kupata faida kutokana na ufugaji wa nyuki.
Ukipiga hesabu ya gharama za utengenezaji wa mzinga na gharama ya asali yenyewe, asali kwa lita moja haipungui shilingi 20,000, lakini kwa bei ya mzinga kama ikiwa utapata lita 20 hapa utakuwa umetengeneza faida kubwa ambayo inaweza kukuwezesha kutengeneza mizinga mingi zaidi.
Okay, sawa. Sasa kwa machache hayo hapo, lakini nataka sasa wewe kama mtaalamu utufahamishe kila hatua ya namna kuandaa mzinga kwa faida ya watazamaji wa Ilolo TV. Utueleze hatua ya kwanza, na tunaona mambo yakiendelea kule ya mzinga unaendelea kukamilika. Sasa tunataka kujua hatua ni zipi, na pia kama itapendeza utujuze gharama yake ni shilingi ngapi.
Hatua ya kwanza unatafuta mbao ambazo zinashauriwa na wataalamu, mbao ambayo haiozi kirahisi, lakini vile vile lazima uangalie unatengeneza mzinga wako wa ukubwa gani. Kwa kuna vipimo ambavyo tunavizingatia kama mafundi, lakini kwa hatua ndio kama unavyoona hili boksi letu halijafika futi 3, linaelekea kwenye futi 3, linaelekea kwenye futi 3 kama unavyoliona hivi. Kwa hiyo hili tundu hapa tumeweka kwa ajili ya kuingilia nyuki kama unavyoona, lakini vitu vingine vinavyozingatiwa, lazima upange pallet kama hizi kwa ajili ya kuwarahisishia nyuki kutega asali. Kwa vitu vingine, gharama ni za kawaida, gharama tunafanya gharama za kawaida kabisa ambazo kila Mtanzania anaweza kuzimudu. Kwa sehemu kubwa tunazingatia sana ubora wa kazi, lakini pia mteja asiingie hasara. Gharama ni za kawaida kabisa.
Na sasa nataka kufahamu, je, mizinga hii unaiuza au mnaenda kuitega nyie kama nyie vijana ambao mmejikusanya au ni ya kwako binafsi mtaalamu?
Hii mizinga kuna bwana mmoja ambaye ametupatia oda, kwa hiyo tumetengeneza mizinga hii kama unavyoiona, tumejitahidi kuzingatia ubora ili asiingie hasara. Ndio kwa sababu tulitengeneza mizinga nafikiri kama miwili ambayo alienda kuitega na nyuki waliingia kwa wakati, kwa hiyo hicho kitu kimemvutia zaidi. Kwa hiyo kujaribu kuongeza nguvu kidogo, kama unavyoona sasa hivi namba imekuwa kidogo hapa, kwa sababu mwanzoni tulitengeneza mizinga miwili, sasa hivi tumetengeneza mizinga 10 kama unavyoiona hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Ilolo TV, kama ukihitaji mizinga hii unaweza ukaonana na mtaalamu wetu, atakutajia namba zake za mawasiliano ili kama utahitaji kupata mzinga kwa ajili ya ufugaji wa nyuki utajipatia, atakutengenezea au atakuandalia. Vile vile atakupa elimu namna ya utegaji wa nyuki ili uweze kupata faida. Labda kama kuna chochote ambacho bado unahitaji kuwajuza watazamaji wa Ilolo TV kuhusiana na mizinga au ufugaji wa nyuki.
Tunawakaribisha sana katika shughuli zetu, maana tunadili na shughuli za utengenezaji wa vitu mbalimbali, lakini kwa sasa hivi Tunatengeneza mizinga kama mtazamaji anavyojionea hapa. Karibuni sana. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0752770773, au unaweza ukafika sehemu hii ya open space ambayo inapatikana eneo la Florida, utatuona tu tuko mkabala na eneo la open space ya Florida. Karibuni sana.
Asante. Ninashukuru sana ndugu mtaalamu kwa maelekezo mazuri kabisa ambayo umetupatia kwa kina. Sasa mpenzi mtazamaji wa Ilolo TV, kazi ni kwako. Nadhani umeona kazi ikiendelea, na hii tumeelezwa kuwa ni hatua ya kwanza, na bado tutaendelea kufuatilia kindakindaki hatua zote mpaka mizinga itakapokuwa imekamilika. Kwa yule ambaye unatamani kufuga nyuki au unatamani kupata elimu kuhusiana na ufugaji wa nyuki, kutana na mtaalamu wetu kabisa, atakupatia elimu ya bure namna ya kufuga nyuki na utajipatia faida maradufu. Usichoke kutazama chaneli yetu ya Ilolo Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, vile vile kushare kwenye mitandao ya kijamii. Inapatikana kama Captain Tanzania, mtandao wa X zamani kama Twitter ni Captain Tanzania, vile vile Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Na kutakia siku isiyokuwa na usumbufu.
NMB Bank inakuletea NMB Kikundi Account, mapinduzi halisi kwenye uendeshaji wa shughuli za vikundi. NMB Kikundi ni akaunti ya kidijitali inayowawezesha wanakikundi kuhifadhi fedha kwa usalama, uwazi na rahisi, huku wakifurahia unafuu wa kuchangia fedha, kukopeshana, kutoa fedha na kusaidiana kijamii kwa haraka. Ni